Maadhimisho mwaka huu kimataifa yanaongozwa na kauli mbiu isemayo "Mimi ni kizazi cha usawa." Na kauli mbiu yetu kitaifa inasema kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Kauli mbiu hii inatuhimiza sote kuwa usawa wa jinsia ni muhimu katika maendeleo kuanzia ngazi ya familia, jamii, taifa na taifa kwa ujumla. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kuwa masuala ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa katika mipango yetu ya maendeleo, ngazi za serikali za mitaa na serikali kuu. Nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza maeneo makuu ya Azimio la Beijing la mwaka 1995, ambapo Tanzania inatekeleza maeneo makuu 12 yaliyokubalika katika azimio hilo. Maeneo haya yakiendana pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya kimataifa na yale ya Afrika tuitakayo ya 2063 ni pamoja na haya yafuatayo: umaskini na wanawake, kufikia usawa wa kijinsia katika elimu na mafunzo, kuwawezesha wanawake kiuchumi, kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kuboresha huduma za afya kwa wanawake hasa afya ya uzazi, kuimarisha haki za binadamu na haki za wanawake, ushiriki wa wanawake katika amani, kuingiza masuala ya jinsia katika sera, mikakati, mipango, programu na bajeti zetu, na kuongeza ushiriki wa wanawake katika ngazi za uongozi na maamuzi. Nitumie maadhimisho haya kueleza japo kwa ufupi hatua tulizofikia kama nchi katika kutekeleza maazimio makuu ya Beijing kuhusu maendeleo ya wanawake na wasichana. Ndugu wananchi, nianze na suala la usawa wa kijinsia kwenye elimu na mafunzo. Nadhani suala hili wengi waliokuja kusema hapa, Mama Mongella, mkuu wa mkoa na wengine, wameligusia kwa upana wake. Lakini kwa ufupi niseme kwamba jitihada hizi za kutoa elimu bila malipo zimewezesha kuongezeka idadi ya wanafunzi katika shule za msingi kutoka wanafunzi 800,298,282 mwaka 2015 hadi wanafunzi 10,111,671 mwaka 2018. Vile vile udahili katika shule za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne umeongezeka kutoka wanafunzi 1,774,383 mwaka 2015 hadi wanafunzi 1,991,021 mwaka 2018. Ni matarajio ya serikali yetu kwa utekelezaji wa sera hii utaondoa pengo la kijinsia katika elimu baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Nitoe wito kwa wazazi na walezi kote nchini kuhakikisha watoto wote wanatumia fursa hii kwenda shule bila kukosa. Na wale ambao bado wanaendelea kuwanyima watoto haki yao ya elimu, basi niombe tu au nitake sheria ichukue mkondo wake. Ndugu wananchi, eneo la pili, uchumi, ikiambatana na kupunguza umaskini kwa wanawake. Serikali imeendelea kuwekeza kwenye afua mbalimbali zinazolenga kuinua hali ya mwanamke, zikiwemo utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu. Hii ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo ya uwezeshaji wanawake inayotokana na 4% ya mapato ya halmashauri.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.